Moja alichukuliwa hapo. Ukikuwa na hiyo program ya kumentor youth with disability in big positions like CAS, chagua watu wenye wako na ulemavu kama sisi, tuchape kazi vile inafaa na tuonyeshe dunia disability is not inability. Yeah, tunaongea pia kuhusu kwa hii mambo ya technology. Zero rating ifanywe ili teknoloji yote inakuja na iko na any nini ya kusaidia walemavu isitaxiwe ili ikue affordable, accessible, quality for it to be able to assist persons with disabilities, parents of persons with disabilities and teachers. Sasa saa hizi kwa Teacher Service Commission, walemavu are the highest, it's where the most disabilities are employed. Sasa mimi kama sioni, nikienda kuandikwa kama mwalimu, ule mwenye anaona ananunuliwa chalk, ananunuliwa duster ya kupanguza blackboard, ananunuliwa vitabu za exercise book, ananunuliwa teachers guides. Huyu mlemavu mwenye haoni hanunuliwi, anaambiwa kaa ni 120,000, chukua loan wewe ujinunulie. It's unfair. Government imewapee guide allowance kwa hii SRC. TSC makes it lazima waende hapo wakampu wiki moja ati uonekane na mtu ndio ibainike kwamba una disability.
Kenya Society for the Blind. It's true. I came there in 1999 and registered as a member. I must apologize that we haven't funded the Kenya Society for the Blind. We should. And I want to promise you that, God willing, from next year's budget, there will be a budget for Kenya Society for the Blind. It is established by an act of parliament. It is serving very deserving people. And all the items you have requested to be exempted from taxation, we will need to sit down with you and the people concerned in our tax people so that we can find the mechanism to remove them from the tax list. Or even if tax has to be paid, then it must be paid by the government of Kenya so that you can get the items in that manner.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.